Mambo vipi mtazamaji wa Wabobezi TV? Mimi naitwa Jen Viva. Karibu niweze kupatia yale mastori yaliyo trend kunako social media. Basi unaweza kuyapata hapa hapa ndani ya Wabobezi TV. And of course siku hii ya leo mwigizaji kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Movie, ama wengi kwa sasa hivi wakimuita kama mama mchungaji, ama unaweza kumuita mama mtumishi, mwanadada Irene Uwoya ameweza kuwashtua watu wengi sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuweza kushare hizi picha ambazo unaziona nimekuwekea hapa. Picha hizi akiwa yeye pamoja na kaka huyu ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram wameweza kushare picha hizi, lakini pia bila kuandika chochote, yani kwa maana ya kwamba hajaandika caption yoyote ile kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii, kitu ambacho kimewafanya mashabiki zake kuweza kujiuliza maswali mengi sana. Kwa nini mtumishi wa Mungu ameposti picha kama hizo? Inawezekanaje mtumishi wa Mungu aposti picha kama hizo? Lakini pia wengine wamekuwa wakijiuliza maswali kwa namna ya tofauti tofauti, na kila mtu akijiuliza maswali kwa namna yake. Wengine wanajiuliza ama wengine wamecomment kupitia ukurasa wake wa kijamii, je, ni kweli amepata mwenza? Kwa sababu picha hizo zinaonyesha ni kama vile wawili, ni kama vile watu wawili wako kwenye uhusiano fulani ambao unaendelea. So hayo tu ni baadhi ya maswali ambayo wadau ama mashabiki wamekuwa wakijiuliza kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii. Wengine hawaelewi, wanasema mtumishi unatuchanganya, ni nini kinaendelea? Kwa sababu tu hayo yote yamekuja tu kwa sababu ya zile posti, lakini pia kufuatia yeye kutokuandika caption, kwa sababu pia picha iko pale lakini hamna caption ambayo inasapoti maelezo yake. Sasa wote tuko hapa tunajiuliza ni nini kinaendelea Irene Uwoya kuweza kuposti picha hizo, yeye akiwa na yule kaka wakiwa wameshikana. Lakini pia siku chache zilizopita kupitia ukurasa wake wa Instagram, Irene Uwoya aliweza kushare na mashabiki zake video clip ambayo alikuwa akielezea kwa hamu kwamba kuna jambo ambalo amekuwa akisema sana na Mungu, kuna jambo ambalo amekuwa akimuomba sana Mungu aweze kumsaidia jambo hilo, na amekuwa akiteleza mara kadhaa kwa sababu ya hilo jambo, amekuwa akifunga na kuomba kwa sababu ya hilo jambo liweze kutokea. And finally akasema jambo hilo tayari limeshatokea, na akaweza kutupromise kwamba wiki ijayo, ambayo sasa ndio ilikuwa wiki hii Ijumaa, ataweza kuweka wazi jambo hilo ama ataweza kuliweka hadharani. Hakusema ni jambo lipi, lakini akawa tu amesema kwamba anamshukuru Mungu kwa sababu limetimia hilo jambo. So ni video ambayo watu wengi pia waliweza kuunganisha doti nayo kusema kwamba huenda jambo hilo likawa ni tayari ndo huyo kaka aliyemposti hapo, ama likawa ni jambo lingine, whether anafungua biashara yake ambayo hajaitaja bado. Tuendelee kusubiria mpaka Ijumaa, na mimi tutakuwa tushapata majibu ya kuhusiana na hichi kitu ambacho mwigizaji Irene Uwoya ameweza kushare na mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa kijamii kule Instagram. Lakini pia na wewe sio vibaya ukidondosha comment kutuambia kwamba kinachoendelea kule Instagram kwa mtumishi wa Mungu Irene Uwoya ni nini haswa, unadhani nini kinaendelea wewe kwa macho yako ukitazama zile picha na ambavyo sisi tumekuwekea tukio hilo hapa, unadhani ni nini haswa kitakuwa kinaendelea katika kwa mtumishi Irene Uwoya? Je, ni kweli kapata mpenzi, kapata mwenza, na au je ni kweli huenda ikawa ni biashara ambayo inakuja mbele yake ambayo anataka kuitangaza, ama ni kipi ambacho wewe unadhani? Dondosha komenti yako hapo utuambie kile ambacho unakihisi, na mimi nitakuwekea video clip ambayo hii inamuonesha Irene Uwoya akiwa anazungumzia hilo jambo ambalo anasema lilikuwa linakuja mbele yake. So keep watching and enjoy yourself. My name is Jen Viva.
Mambo vipi? Natumaini mko poa na Mungu anaendelea kuwapigania. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali cha kuwa hai siku ya leo. Lakini pia napenda niwashukuru nyie mashabiki zangu kwa kuendelea kuwa na mimi, kunisapoti na wengine kuniombea hata pale napokosea, kwa kuwa hakuna aliyekamilika. Nawashukuru sana na nawapenda sana. Leo ninao furaha kubwa sana kuwashirikisha jambo langu ambalo nilikuwa nalisubiria kwa muda mrefu sana. Nimeomba sana, nimesali sana, nimeanguka mara nyingi, lakini hatimaye nimeweza kulikamilisha. Kwa hiyo nyie mmekuwa mchango mkubwa sana wa hili jambo kukamilika. Kwa hiyo jambo langu nilokuwa nalitegemea muda mrefu na nilokuwa naliombea muda mrefu, basi limekuwa. Wiki ijayo Ijumaa itakuwa rasmi, na kumshukuru Mungu sana kwa kuweza kulikamilisha hili. Hakika maombi yenu yamenisaidia sana, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali sasa na kuweza kuniruhusu kwenye hilo. Kwa hiyo wanasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Basi wakati umefika sasa. Nawapenda sana na naomba msiache kuendelea kuniombea Ili Mwenyezi Mungu aendelee kunilinda na kuweza kufanikisha kwenye hilo. Basi nawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Na nyie wote ambao mna ndoto zenu kuzitimiza na kukamilisha, basi Mwenyezi Mungu akawawekee mkono wa neema ili muweze kukamilisha. Thank you so much. Tukutane wiki ijayo. Nawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Bye.